Bwana Abdullah Abeid kutoka Radio Maria na EATV, East Africa TV, yeye anauliza kama hatupati katiba ni kwamba tumeshakata tamaa ya kushiriki au kushinda uchaguzi. Anatuhukumu yeye, sisi hatujasema hivyo wala hatuja declare hivyo. Tunatambua kuipata katiba ni mchakato mrefu, lakini mchakato unakuwa mrefu zaidi kwa sababu ya kukosekana kwa utashi wa kisiasa. Tangu tumeanza kuzungumza lugha ya kuitaka katiba mpya ni muda mrefu, lakini wenzetu wa upande wa pili kwa makusudi wanachelewesha mchakato, alafu dakika za mwisho wanakuja na excuse kwamba muda hautoshi kuipata katiba mpya. Sisi kama wapinzani na wadau wengine tulifika hatua tukasema sawa basi, tumeshachelewa kuipata katiba mpya kwa makusudi yenu, basi angalau tuanze mchakato wa kurekebisha sheria ya mabadiliko ya katiba ili process iendelee, lakini ianze katika awamu hii. Tulivyofika hatua hiyo, wakasema kwanza wananchi wanahitaji miaka 2 ya kupata elimu. Uhuni tu. Hawa ni watu ambao walitumia mabilioni ya fedha ya Watanzania kuendesha bunge la katiba ambalo rais wetu leo alikuwa makamu mwenyekiti kwenye bunge la katiba. Maoni ya Watanzania kwa mamilioni yalikusanywa na mzee Warioba. Kama pangekuwa kuna utashi wa kisiasa, kazi ya kumaliza mchakato wa katiba excuse me, haihitaji hata miezi 4 au 6, inakamilika. Lakini tukasema sawa basi, wala hebu tuliweke hilo liende basi baadaye. Tufanye what we call minimum reforms. Tufanye marekebisho machache machache kwenye sheria zetu za uchaguzi, tuweze kuipata tume huru, sheria nzuri ambazo zitafanya chaguzi zetu ziwe na heshima. Makongamano yakafanyika, makongamano mbalimbali ya TCD, makongamano ya vyama vya siasa, kuna kikosi kazi kilianzishwa, mazungumzo ya maridhiano kati ya CCM na chama chetu cha Chadema. Baadaye serikali ikaenda kuandaa miswada ya kupeleka bungeni kuhadaa Watanzania kwamba wanafanya kweli minimum reforms. Ndio hayo tunayolalamikia kwamba shida zote za msingi kuhusiana na chaguzi zetu hazijapata majibu kwa mabadiliko haya ya sheria. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, ili kuipata katiba mpya lazima iwe na utaratibu wa kisheria. Ndio tumeitaka serikali ipeleke muswada bungeni wa sheria itakayoweza kukwamua mchakato wa katiba, hata kama tutaipata baada ya miaka mingine miwili mitatu. Lakini serikali imefreeze, haitaki kufanya jambo hilo. Sasa hata hayo maeneo ambayo tunataka yafanyiwe marekebisho, ambayo mengine nimeyasoma hapa, hayako kwenye katiba pekee yako, tumekubali tuyarekebishe sheria za sasa hivi, ikiwemo kufanya marekebisho machache katika katiba ambayo tunaitumia sasa hivi, ili msingi wa reform za kiuchaguzi utokane na matakwa ya katiba. Hawataki. Sio kwamba sisi tunapenda kuandamana, hatuna kazi, tuna kazi nyingi sana, lakini hata kuandamana ni sehemu ya kazi yetu.